Bwana mmoja mfanyakazi wa ulinzi atalazimika kutumikia kifungo cha miaka 5 gerezani kwa kosa la kuua wanyama aina ya paka waliothibitishwa kuwa ni 9 na kujeruhi wengine 7. Bwana huyo Stephen Bowkett mwenye umri wa miaka 54, mkazi wa eneo la Brighton nchini Uingereza, amehukumiwa na mahakama ya Hove Crown Court ya nchini humo ambako mashtaka yalisikilizwa na hukumu hiyo kutolewa. Bwana Bowkett amepewa jina la muuaji wa paka wa Brighton. Anadaiwa kuwaua paka 9 katika eneo la Brighton kati ya mwaka 2018 na Juni mwaka 2019 majira ya usiku. Wamiliki wa paka hao walifika katika mahakama hiyo ya Hove Crown na kutoa ushahidi wao wa namna walivyoathirika kutokana na paka wao kuuawa na wengine kujeruhiwa. Bi Lucy Kenward anasema kwamba ametumia zaidi ya shilingi milioni 16 za Kitanzania akijaribu kumsaidia paka wake aitwaye Cosmo, lakini hakufanikiwa na kujikuta akipoteza paka pamoja na fedha zake. Hapo utajiuliza kiasi cha fedha ambazo zimetumika, alafu na paka pia kaondoka. Alafu unaweza ukajiuliza tu hiyo miaka ambayo bwana akapewa inaendana ama inakuwaje? Bi Lucy Kenward amenukuliwa akisema kuwa Cosmo alikuwa ni sehemu ya familia yangu ambaye nimeishi naye kwa miaka 8 kabla hajauawa. Ninajutia uamuzi wangu wa kumruhusu siku hiyo atoke nje. Sikujua kuwa alikuwa anakwenda kuuawa. Akaongeza kuwa nilifadhaika kabisa siku hiyo, nilikuwa nikilia machozi yakinitoka bila kupata faraja yoyote ile. Alisikika Bi Lucy Kenward, mmiliki wa paka hao, akitoa ushahidi mahakamani. Mmiliki mwingine Catherine Mattock, yeye akasema kwamba hakuweza kufikiria kama paka wake ambaye alimpatia jina la Alan alikuwa tayari amekwisha kufa, ingawa alionekana mwenye joto akiwa anatokwa na damu iliyoenea katika mikono yake wakati alipokuwa amembeba. Baada ya kusikiliza ushahidi na taratibu zote, Jaji Jeremy Gold kutoka mahakama hiyo ya Hove akatoa hukumu ya kwenda gerezani kwa huyo bwana Stephen Bowkett na kumwongezea miezi mingine 3. Sasa huyu jaji anasema kwamba aliamua kuongeza miezi mingine 3, na hiyo ni kutokana na huyu mtuhumiwa kukiuka masharti yake ya dhamana baada ya kushindwa kuhudhuria mahakamani hapo. Sasa hii unaweza ukajiuliza tu ni ujumbe ama kitu gani kwa wale ambao mara nyingi wamekuwa wakiwapiga paka, mbwa na wanyama wengine. Huko kwa wenzetu unakula miaka, unakula fine. Huko sijajua sana ikoje, lakini wanaharakati wa haki za kutetea wanyama wapo karibu katika maeneo yote. Kinachobaki wanafuatilia kiasi gani na sheria zikoje. Kwa sasa naishia hapo. Nite Harith Jaha.